Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inatuambia watu watano watakuwa wenye kufilisika siku ya Kiyama. Wa haulai alkhamsa laqad jama'ahum alhabibu Muhammadin alayhi salatu wassalamu fi hadithin wahid, wa hadha in dalla ala shay'in innama yadullu ala aljawami' alkalim alladhi u'tiya alhabibu Muhammad. Watano hawa amewakusanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi mmoja miongoni mwa hadithi zake. Na hili ikijulisha kitu, basi inatujulisha namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ana ufasaha wa kuzungumza. Maneno machache, maana ni kubwa. Na watano hawa wanapatikana katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim kutoka kwa Abu Huraira. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala li ashabihi dhata yawmin atadruna mal muflis? Qalu al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'a. Faqala alayhi salatu wassalam al-muflisu min ummati man ya'ti yawm al-qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Hiyo ndiyo hadithi yenyewe ameipokea imamu mkubwa Abu Huraira. Ismuhu alhaqiqi huwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Jina lake sahihi alikuwa anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Kannahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi Abi Huraira li'annahu kana yuhibbu an yahmila al-hirra. Aliyempa jina la Abu Huraira ni Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi alipomwona anapenda sana kubeba paka, akasema ima wewe ni Abu Huraira, baba wa mapaka. Aslama fi ghazwati Khaybar sanati 7, alisilimu katika vita vya Khaybar mwaka wa 7 wa Hijria. Walazama an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, toka amesilimu alikuwa haachani na Mtume sawa na mtu na kivuli chake. Wakana aktharu sahabati riwayatan li ahadithi al-Mustafa, na alikuwa ni miongoni mwa masahaba waliopokea hadithi nyingi kabisa za Mtume Muhammad. Walaqad daa lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alla yansaha, na Mtume alimwombea dua Mwenyezi Mungu amwondolee ugonjwa wa kusahau, asije kusahau hadithi zake. Tawaffa bil Madina, alifia katika mji wa Madina Abu Huraira mwaka 57 akiwa ana umri wa miaka 87 radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasema Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba wake akawaambia, atadruna mal muflis, hivi mnamjua mtu muflis, mtu aliyefilisika mnamjua? Masahaba wakatoa jibu ambalo mimi na wewe ndiyo jibu tutakalolitoa. Wakasema Almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi tunavyofahamu ni mtu ambaye hana senti hata moja wala hamiliki chochote, amefilisika. Hivi ndivyo tunavyojua, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Sikiliza Mtume muflis anavyomtafsiri katika tafsiri nyingine, anasema almuflisu min ummati, mtu muflis katika umati wangu, man yati yauma alqiyamati bisalatin, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama anamiliki thawabu kubwa, thawabu nyingi, ukubwa wake sawa na mlima, thawabu za swala sawa na ukubwa wake sawa na ukubwa wa mlima. Wasiyamin, atakuja akiwa ana mlima mwingine mkubwa kuliko mlima wa kwanza, mlima wa thawabu tupu. Anaambiwa hizi ni thawabu za funga. Atakuja akiwa ana thawabu wa zakatin, akiwa ana thawabu zenye ukubwa sawa na mlima. Anaambiwa hizi ni thawabu za zaka ulizokuwa ukitoa duniani. Anamiliki milima mitatu yenye ukubwa ambao hauna mfano katika dunia hii. Mlima wa kwanza mkubwa ni mlima wa thawabu za swala zake. Mlima wa pili ni mlima wa thawabu za funga zake, na mlima wa tatu ni mlima wa thawabu za zaka zake. Bila shaka ameshapata tiketi ya kwenda peponi. Huyo anamiliki thawabu nyingi kiasi hicho, lakini kabla hajapelekwa kokote watajitokeza watu watano mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kumshtaki yule mwenye mema, mwenye kheri, mwenye thawabu zenye ukubwa sawa na mlima. Mtume anasema wayati waqad shatama hadha, dhambi la kwanza. Na atakuja mtu kumshitaki mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu siku hiyo, anasema ewe Mwenyezi Mungu, huyu alikuwa akinitukana duniani, muulize kwa nini alikuwa akinidhalilisha na kunitukana. Wakadhafa hadha, anakuja mwingine anasema ewe Mwenyezi Mungu, huyu alikuwa akinisingizia duniani mambo yasiyo mazuri, muulize kwa nini alikuwa akifanya hivyo. Watatu anakuja anasema wa akala mala hadha, ewe Mwenyezi Mungu, huyu alikuwa akila mali yangu kwa utapeli na kwa khiana na kwa uhadai, muulize kwa nini alinidhulumu na akala mali yangu pasi na haki. Wanne anakuja anasema wasafaka dama hadha, ewe Mwenyezi Mungu, amemwaga damu yangu, huyu ndiye aliyeniua mimi duniani, muulize kwa nini aliniua. Watano anakuja anasema wadaraba hadha, ewe Mwenyezi Mungu, alikuwa na nguvu kuliko mimi, aliwahi kunipiga duniani, sasa leo nataka unilipizie kwa nini amenipiga. Ndugu Waislamu, pamoja na thawabu alizokuwa nazo, lakini atakuwa amefanya makosa matano. Kosa la kwanza, amemtukana huyu. Anakuja yule aliyetukanwa anashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Kosa la pili, atakuwa amemsingizia huyu, atakuja yule aliyemsingizia kumshitaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kosa la tatu, atakuwa amekula mali ya huyu, anakuja yule ambaye mali yake ililiwa, anakuja kumshtaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa nne anakuja anasema alimwaga damu yangu duniani, aliniua, anakuja kumshtaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kosa la tano, atakuwa amempiga mtu na yule atakuja kumshtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini hukumu ya siku hiyo? Amama almahkama alilahiyya aladila, mahkamatun fi samaa, mahakama kuu ya mbingu inatoa sasa hukumu, mahakama yenye uadilifu isiyohitaji shahidi, isiyohitaji dalili, Isiyohitaji wazee wa baraza, hahitaji kitu chochote. Hakimu ni peke yake. Wakafa billahi shahida, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila. Peke yake anahukumu. Angalia hukumu itakayotoka. Fayakhudhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, kila uliyemkosea, yule uliyemtukana anapewa thawabu kutoka katika milima mitatu unayomiliki: mlima wa sala, mlima wa funga, mlima wa zaka. Anapewa thawabu kutoka katika mlima wako kadri ya kosa uliomfanyia ukubwa wake. Wa pili na yeye anapewa thawabu zako zinatolewa, anapewa yeye. Mtume anasema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdha ma alayhi, kama zile thawabu zitakwisha, milima yataondoka, yatakwisha, hali ya kuwa washtaki wengine bado wapo wanadai haki zao. Nini hukumu itakayokuja tena hapa? Ukhidha min khatayahum faturihat alaihim, yule aliyebaki hakupewa thawabu za yule, kwa sababu yule thawabu zake zimeshakwisha. Mtume anasema zinachukuliwa madhambi yake yule uliyomkosea, alafu unaongezewa wewe. Faturihat alaihi, zinawekwa juu yako zile madhambi yake. Thumma turiha fi nnari, na wewe kisha utapelekwa motoni. Na hukumu siku hiyo uliyomkosea hapa duniani, hujamuomba msamaha, hajakusamehe, siku ya Kiyama wewe kheri ulizofanya yeye ndiyo atakazochukua. Kama kheri zako zitakuisha wakati bado wale uliokosea bado wapo mbele ya mahakama ya Mungu, basi madhambi yako yanachukuliwa, madhambi yao yanachukuliwa kuongezewa wewe, kisha unapelekwa motoni. Ndugu Waislamu, kosa la kwanza ilikuwa ni anatukana. Walaqad asbaha ash-shatmu was-sabbu inda almuslimina fi asrina hadha halala, na hakika kutukana hivi sasa imekuwa ni jambo la kawaida mbele ya Waislamu wa zama hizi. Kam minna yusalli wa yasum wa yaf'alu alkhairati kulliha walakinahu idha ghadiba yamurru ala lisanihi kalamun qabihun la yastati'u al-insanu an yasma'aha. Utamkuta mtu anasali, utamkuta mtu anafunga, utamkuta mtu anafanya kheri zote, yeye yupo mstari wa kwanza katika mambo ya kheri, ni mcha Mungu, ni mwema, lakini akikasirika ulimi wake anatamka maneno machafu ya matusi ambayo wewe utakayosikia utatetemeka. Kutukana kumekatazwa, na hivi sasa imekuwa ni kitu cha kawaida kwa Waislamu wa zama hizi. Si mtoto, si kijana, si mzee, si mtu mzima, si mwenye heshima zake, mtu akishakasirika anatoa matusi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, halitotamkwa tamko lolote isipokuwa kumbuka ewe mwanadamu, Raqib na Atid, malaika wa Mwenyezi Mungu wameshaandika. Katika surati Al-Hujurat Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Enyi mlioamini, kundi lisiwadharau kundi lingine katika nyinyi, huenda wale waliodharauliwa ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Kisha anasema wala talmizu anfusakum, wala msitukanane nyinyi kwa nyinyi, wala msipondane nyinyi kwa nyinyi, wala msitiane dosari nyinyi kwa nyinyi. Unafahamu ya kwamba kutukana ni dhambi? Yaqulu alhabibu Muhammad alayhi salatu wassalam, sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, kumtukana Muislamu ni ufuska, unaandikiwa dhambi sawa na umefanya ufuska.
Na kumpiga Muislamu unahesabiwa kukufuru. Bali watu wawili wanaotukanana Mtume amewaita mashetani wawili katika hadithi sahihi kabisa inayosema almutasabbani shaitanani, watukanaji wawili ni mashetani wawili. Yani kakutukana umemrudishia, sasa mkaanza kutukanana, nyinyi wote wawili ni mashetani. Katika Surat al-Isra, sikiliza aliyekuumba anasema nini? Qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu, waja wangu walioamini, waambie waseme siku zote maneno yaliyo mazuri. Inna shaitana yanzighu bainahum, hakika ya shetani anaangalia maneno wanayatoa, kisha anawasha moto mule, analeta ugomvi baina yao kwa sababu ya maneno wanayatoa. Wachunge sana midomo yao. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shetani kwa mwanadamu ni adui mkubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kutukana kumekatazwa. Mtume anasema katika hadithi nyingine, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kutokana na maudhi ya ulimi wake na kutokana na maudhi ya mkono wake. Ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu, tahadhari ulimi wako ewe mwanadamu, usije ukakugonga, hakika ya ulimi sawa na nyoka. Ndugu Waislamu, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, mmoja katika maulama wa Kiislamu, anapokea, anasema, anapokea tukio lililotokea mbele ya Mtume. Mtume alikaa na Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu warda, pamoja na masahaba wengine wamemzunguka. Akatokea mwanamke mmoja, riwaya nyingine nasema alikuwa ni mwanaume asiyokuwa Muislamu, alikuwa anamtukana Abu Bakar mbele ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Abu Bakar kwa heshima ya Mtume alikuwa anavumilia, harudishi yale matusi, anazidi kumtukana. Abu Bakar alikuwa anamtupia jicho Mtume, anamwangalia atajibu nini. Kila yule bwana akitoa tusi juu ya Abu Bakar mbele ya hadhara ya Mtume Muhammad, Mtume anacheka. Akitoa tusi lingine, Mtume anacheka. Famadha hadatha ba'da dhalik, kipi kilichotokea baada ya hapo? Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Amma ba'du, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ninawahusia kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madha hadath hinama raa Abu Bakar an-nabiy yadhhak warajul yasub? Nini kilichotokea baada ya Abu Bakar kuona yule anamtukana na Mtume anacheka? Abu Bakar kwa sababu hakuondolewa nyongo, kinyongo hakuondolewa, Abu Bakar alichofanya kwa uchungu na ikamwoma, akarejesha lile tusi kwake yeye kwa kusema mwenyewe. Famadha faala an-nabii? Faqama an-nabii faghadiba wansarafa min tilka aljalsa. Mtume akasimama akaondoka katika kile kikao, kakasirika. Abu Bakar akamfuata, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi kumrejeshea tusi lake imekuwa ni kosa, unakasirika unaondoka, wakati yeye ananitukana wewe unamsikia. Nini Mtume alichomjibu Abu Bakar? Anasema nilikuwa sicheki kwa sababu ya matusi yake. Unafahamu kipi kilichokuwa kikinichekesha? Alipoanza kukutukana na wewe ukaamua kumnyamazia, alishuka malaika maalum kumrudishia matusi yake na kumlani. Sasa wewe uliporudisha lile tusi, Malaika akasema, kumbe Abubakar wewe unaweza kujibu, mimi ninaondoka. Ndipo nikakasirika. Ni hadithi, ni kisa ambacho ulama wa hadithi wana mgogoro nayo, lakini mahalu shahidi, ndugu Waislamu, ulimi unawaponza Waislamu. Wallahi, matusi ya nguoni ya aibu mtu anathubutu kutamka. Lau kama ingelikuwa ni busara kuzinukuu mbele ya hadhara yenu ningelifanya, lakini sitothubutu kufanya hivyo. Inafika hatua Muislamu wa zama hizi anatukana kisha anaweka na jina la Mwenyezi Mungu nyuma mwishoni. Atasema maneno yake alafu anasema wallahi. Akili yako isafiri ewe Muislamu, na kumbuka ni tusi gani hilo ambalo wakitukana wanataja na jina la Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kutukana ni jambo ambalo mtukanaji ni mjinga. Uislamu unamwita ni mjinga. Katika Qur'ani, katika Sura Al-Furqan, Mwenyezi Mungu anasema wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Wacha Mungu ni wale ambao wanatembea katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, na pindi wajinga wanapowasemesha kwa maneno ya udhi wanasema salama, amani, hawajibu. Imamu Shafi'i yaqul idha nataqa as-safihu fala tujibhu fa khayru min ijabatihi as-sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaitahu kamdan yamutu. Imamu Shafi'i anasema idha nataqa as-safihu fala tujibhu, atakapozungumza mtu mpumbavu akakutia kinywani kakuudhi kama kwa maneno machafu, basi wewe usimjibu. Fa khairu min ijabatihi sukutu, jawabu bora kwake yeye ni kumnyamazia. Fa in kallamtahu farajta anhu, elewa ya kwamba ukimjibu ukamsemesha unampa faraja. Wa in khallaitahu kamdan yamutu, na ukisema umnyamazie yeye aseme tu, ukamnyamazia atakufa kwa uchungu. Ndugu zangu Waislamu, haya ni makosa ambayo yanafanywa na wengi katika Waislamu. Imamu Shafi'i anaendelea, anasisitiza, anasema a'rid anil jahili safihi fakullu ma qala fahuwa fihi ma darra bahru lfurati yawman an khada ba'du lkilabu fihi. A'rid an jahili safihi, mpuuze mtu jahil, mpumbavu asiyejua madhambi ya kutoa maneno machafu, mpuuze. Fakullu ma qala fahuwa fihi, na elewa ya kwamba kila atakachokisema yeye ndiyo anacho. Ma darra bahru lfurati yawman an khada ba'du lkilabu fihi, na elewa ya kwamba bahari wakiingia baadhi ya mbwa ndani ya bahari pamoja na uchafu waliokuwa nao wakaoga ndani ya bahari ile, kutokana na ukubwa wa bahari, bahari hautochafuka eti kwa sababu wameingia baadhi ya mbwa na wakaoga humo ndani. Imamu Shafi'i anatoa uhusia kwa Waislamu, hasa wale Waislamu wanaopenda kutukana. Aligombezwa na mtu, alitukanwa na mtu, anasema qalu sakatta waqad khusimta qultu lahum inna aljawaba libabi sharri miftahu. Imamu Shafi'i anasema wachochezi, wapambe, watu wa fitna wameniambia, mbona wewe unatukanwa alafu unanyamaza? Hilo linaweza likakutokea pia. Qultu, anasema nimewapa jawabu nikawambia, innal jawaba libabi sharri miftahu, niliwambia kutoa jawabu kwa yule aliyenitukana ni sawa na nafungua mlango wa shari. Wasamtu an jahilin au ahmaqin sharafun, kumnyamazia mtu jahil au mtu mpumbavu kwa maneno yake tu, mimi nahisabu kwangu ni utukufu.
Wafihi aidan lisauni lirdi islahu, pia naona nalinda heshima yangu na ninapata manufaa kumnyamazia, lakini nikisema nijibishane naye navunja heshima yangu mimi. Ama tara lusda tukhsha wa hiya samitatun, hivi hamuoni simba wanaogopeka hali ya kuwa wamenyamaza? Walkalbu yukhsa la amri wa huwa nabahu, na hamuoni mbwa pamoja na kupiga kelele masaa 24 anadharaulika, haogopeki na haishimiki kama anavyoogopwa simba. Ndugu zangu Waislamu, kosa la kwanza litakalomfilisi mwanadamu siku ya Kiyama kutukana. Na mtu ambaye ni mjanja ni yule ambaye anazuia hasira zake. Mtume hakuwahi kutoa maneno machafu. Anas ibn Malik anasema, nimefanya kazi miaka 10 katika nyumba ya Mtume, miaka 10. Akinipa kazi akakuta ile kazi sikuitekeleza, wallahi hata kuniuliza haniulizi, mbona hukufanya hivi? Wallahi ma kaharani wala naharani, hajawahi kunikemea na kuniambia maneno machafu. Vipi mimi na wewe tunawatukana matusi makubwa kabisa wafanyakazi wetu? Haukuwa wewe ni Muislamu? Pima maneno yako. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu, hisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, pimeni matendo yenu kabla hamjapimiwa. Hili ni kosa la kwanza katika makosa matano yatakayomfilisi mtu siku ya Kiyama, kutukana. Kosa la pili, yule mwenye mathawabu mengi atakuja mtu kumshitaki kwa sababu ya kumsingizia. Kusingizia na kusingizia, Qur'ani imezungumzia moja katika madhambi makubwa ambayo ni madhambi saba yenye kuangamiza. Mwishoni Mtume anasema waqadhfu lmuhsanati lmuminati lghafilat. Dhambi la saba katika madhambi saba yenye kuangamiza ni kumsingizia mwanamke mwema, Muislam, mtakatifu, msafi, kumsingizia mambo machafu. Na tuhmati lbari asqalu inda Allahi min alsamawati wal ard, kumtuhumu mtu aliyekuwa bari asiyekuwa na kosa hilo ni jambo zito mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mbingu na ardhi. Na hiyo ni dhulma, ukimsingizia mtu kwamba yeye ni mwizi wakati si mwizi kweli, kwamba yeye ni mzinifu wakati si mzinifu kweli. Ni dhana zako zinakupelekesha. Ya ayuha alladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Enyi mlioamini, jiepusheni na wingi wa dhanna. Hakiki baadhi za dhanna ni dhambi, na baadhi iliyokusudiwa hapa ni zile dhanna zilizo mbaya ambazo unapelekea kumdhania mpaka unamsingizia. Ndugu Waislamu, dhambi la pili ni kusingizia. Kama umemsingizia mtu kitu na akafa hali ya kuwa hajakusamehe, malipo utakayomlipa siku ya Kiyama ni kuchukua thawabu zako anapewa yeye, na kama thawabu zako zitakwisha, madhambi yake yanachukuliwa unapewa wewe. Angalia thumma angalia, usije ukawa unatenda matendo yako kuwatendea watu. Wakadhafa hadha ni kosa la pili. Kosa la tatu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu kwa batil. Qur'ani inasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala miongoni mwenu wasile mali ya wenzao kwa batil, kwa utapeli na uongo. Na wallahi hivi sasa wanaoongoza kwa utapeli na uongo na kudhulumu mali za watu na kula mali za watu pasi na haki ni Waislamu wenyewe.
Wallahi nimeshapata kumsikia Muislamu mmoja mpenda kheri akiniambia aliwahi kujiwa na mama mtu mzima, anamwambia ana matatizo amsaidie, matatizo yake anatakiwa afanyiwe operation, na ngoja nikufungulie. Ndiyo wanavyogia wanaingia nazo ni hizo. Anajua wewe ni mwanaume, huwezi kukubali kutazama tumbo ya mwanamke wala maziwa yake. Akasema, nikamwambia hapana. Nilivyomwona ni mtu mzima na anatoa machozi, nikamwamini. Nikamwambia hospitali gani unataka ukafanyiwe operation? Akaniambia nataka kwenda Aga Khan Hospital. Nimeshaongea na daktari na gharama kaniambia 500,000. Bahati nzuri anasema nina mfanyakazi wangu anajuana na yule daktari aliyomtaja yule mama. Nikamwamrisha achukue gari, amchukue mama, ampeleke Aga Khan kwa yule daktari afanyiwe operation, sisi tutatoa gharama zake. Angalia, mama anapelekwa katika chumba cha theater, anamwambia daktari, sikiliza, mimi siumwi chochote, lengo langu nataka kula mali yake tu, huyu nina njaa. Sasa wewe danganya, utanifanyia operation na kila kitu tayari, tutagawana pesa mimi na wewe nusu kwa nusu. Wahdhar an kasri alqulubi fa innaha kazujajati la tujbar. Anasema mshairi, tahadhari kuvunja moyo wa mtu, hakika wa moyo upo kama chupa, ukivunjwa kuunga itakuwa ni kazi. Sasa niambie, mtu kama huyu au wengine wameshajua, mpaka watu wazima wameshakuwa matapeli, hata akija mwenye shida kweli atakuwa hampi na hawezi kupata dhambi, kwa sababu wameshakuwa ni wengi. Kwa nini asisema tuna matatizo nisaidie, akasaidiwa, mpaka aseme uongo wa kutaka kula mali ya mtu kwa haramu? Ndugu Waislamu, ukiona dua zako hazivuki juu ya dari ya nyumba yako, fahamu ya kwamba una chakula cha haramu. Sahaba mmoja anamfuata Mtume, anamwambia niombee kwa Mwenyezi Mungu awe mwenye kupokea dua zangu, dua zangu nikiomba tuzipokelewe haraka. Nini Mtume alimwambia? Atib mat'amaka takun mustajaba dua. Haina haja kukuombea dua katika hilo. Hakikisha unachokula ni cha halali, kizuri unachokula, dua zako zitakuwa zinapokelewa. Madalali, mwogopeni Mwenyezi Mungu, mnakula mali za watu kwa batil. Na hata ukimwibia milioni 1, 2, 5, 10, zitakwisha tu, njaa yako itabaki pale pale. Nafahamu ya kwamba siku ya Kiyama utalipa, na kama utakuwa huna thawabu za kumlipa, madhambi yake yanapunguzwa, yanawekwa juu yako, unampunguzia madhambi. Na pale alipokupa mali yake anapata thawabu, kwa sababu alitoa kwa nia nzuri. Yeye alikuwa anajua kweli una shida, yeye alikuwa anajua kweli msikiti wenu hauna feni, katoa kwa nia hiyo. Hata ukila wewe na watoto wako, yeye thawabu anapata. Innamal a'malu binniyat, Mungu anamlipa kwa nia yake, na siku ya Kiyama utapunguza madhambi yake. Kula mali ya mtu kwa njia iliyo batil, hiyo ni moja katika mambo yatakayomfilisi mtu. Jambo la nne, ndugu yangu Muislam, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu. Mtume anasema la taqumu saa hatta yakthura alharju. Qalu wama alharju ya rasul Allah? Qala alqatlu alqatlu alqatlu. Haitosimama kiyama, Mtume anasema mpaka alharju ikithiri. Akaulizwa nini maana ya harju, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema mauaji, mauaji, mauaji. Na hivi sasa dunia sasa hivi inaongoza kwa mauaji, na hii ni dalili ya kiyama. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat, na kila aliyeuawa ataulizwa siku ya Kiyama, kwa nini uliuawa? Atasema sijui, Mwenyezi Mungu muulize yeye. Na mtu akimua mtu, yule aliyeuawa ameshapata nafasi nzuri za kwenda peponi. Bishara, bishara kwa yule atakayeuawa na jambazi, ataenda peponi. Ameingia amekupiga bastola, Kwanza anataka kukunyang'anya mali yako. Mtume anasema man qutila duna malihi fahuwa shahid, atakayeuawa kwa sababu anataka kunyang'anywa mali yake akapigwa bastola akafa, huyo ni shahid. Unamjua shahid? Anayekwenda peponi bila ya hisabu, shahid. Sasa majambazi wanawapeleka watu peponi kwa urahisi kabisa, na wajue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa mno. Nitanukuu mbele ya hadhara yenu, katika zama zilizopita, mcha Mungu mmoja, mfanya biashara mdogo kabisa kutoka Maka kwenda Madina, alikuwa na farasi wake, ana watoto 10 wa kiume. Alipokuwa anaenda Madina usiku wa manane, farasi wake akatekwa na jambazi. Akamwambia, billahi alaik sautika kulla ma amlikuhu fatruk nafsi, ninakuomba kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, nitakupa chochote unachotaka, lakini niache salama. Nina watoto wadogo wananitegemea, watapata tabu nikifa. Anasema amma almalu mali, ima mali iwe isiwe ni mali yangu mimi, nitachukua tu, lakini nataka nafsi yako nikuue. Nini alichofanya yule mcha Mungu? Akamuomba sana, jambazi akakataa, anataka kuoa. Yule mcha Mungu akamwambia, ikiwa umeshaamua iwe hivyo, basi naomba unipe chansi nisali rakaa 2. Akamwambia hata rakaa 4. Akaswali. Alipofika katika sijida, katamka maneno mazito, akasema ya wadudu ya wadud ya dhal arshil majid ya fa'alun lima yurid ya mughithu aghithni ya mughithu aghithni. Maneno mazito. Maneno haya yalipotoka katika kinywa chake zikatikisa mbingu mpaka arshi ya Mwenyezi Mungu. Malaika waliokuwa wanaishi mbinguni wanagombania, kila mmoja anamsujudia Mwenyezi Mungu, nipe ruhusa mimi nikamuokoe huyu aliyetamka maneno mazito kama haya. Ya wadud ya wadud, ewe mwenye kuwapenda waja wake. Ya dhal arshi almajid, ewe mwenye kiti chenye enzi. Ya fa'alu lima yurid, ewe mwenye kutenda atakalo. Ya mughithu aghithni, ewe mwokozi niokoe, ewe mwokozi niokoe. Alipotoa salamu, anakutana na mtu ambaye mwisho wake hamuoni, amevaa mavazi mapya. Akanyanyuka, anamwangalia, hamuoni. Kisha kanamwangalia jambazi wake, akamkuta jambazi amesulubiwa juu ya mti na ameshakufa tayari. Anamwambia, billahi alaika man ant, naomba uniambie wewe ni nani? Anamwambia, ana malakun min malaikati samai rabi'a, mimi ni malaika miongoni mwa malaika wa mbingu ya nne. Falamma da'awta bida'awatika sa'altu Allah an yughithani bika, ulipoomba kwa dua zako iliyo nzito, nilimwomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi nikuokoe, na huyu tayari ameshakufa, endelea na safari yako. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo yatakayomfilisi mtu siku ya Kiyama, kutukana. Jambo la pili, kusingizia. Jambo la tatu, kula mali ya mtu kwa haram, kwa uongo, kwa utapeli, kwa batil. Jambo la nne, kumwaga damu ya mtu. Wallahi laqad sami'tu shaykhan min shuyukh almuslimin ismuhu Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk yaqul laqad tasaffahtu fi صفحات القرآن كله فلم أجد آية عظيمة آية ثقيلة على القتل. Anasema shekhe yule, nimepekua Qur'ani juzu 30 nzima, sijawahi kuona aya iliyokuja na makemeo mazito, aya iliyokuja na hasira nzito kuliko aya inayozungumzia kuua. Mwenyezi Mungu anasema waman qatala mu'minan mutaammidan, mwenye kumuua Muislamu maksudi kabisa, fajazauhu jahannam. Angalia, wahid, jambo la kwanza malipo yake ni jahannam. Khalidan fiha, Atakaa humo milele, hatoki kabisa. Wa ghadiba Allahu alayhi, ya tatu, na Mwenyezi Mungu amemkasirikia. Ya nne, walaana, amemlaani. Ya tano, wa a'adda lahu adhaban adhima, amemwandalia adhabu iliyo kali kabisa. Hakuna aya inayozungumzia adhabu kama hizi tano zimekuja kwa mtu mmoja zaidi ya mtu mwenye kupenda kuua watu. Tena soma katika Sura An-Nisai, muda hauniruhusu kuzungumzia. Ukimua Muislamu kwa bahati mbaya ukamgonga na gari, fidia yake vipi? Kuna fidia ya kutoa, sio tu unamalizana na mtu unamwachia chochote kitu imekwisha. Kuna fidia, na ukikosa fidia zile za kumpa unatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo kwa dhambi uliofanya kwa kuua bahati mbaya tu. Soma Surati An-Nisa, angalia tafsiri za maulama, itakusaidia zaidi. Jambo la mwisho, wadaraba hadha, na atakuwa ana dhambi ya kumpiga huyu. Kutukana, mtukanaji atafilisika siku ya Kiyama, msingiziaji atafilisika siku ya Kiyama, mlaji wa mali za watu atafilisika siku ya Kiyama, muuaji atafilisika siku ya Kiyama, mpigaji atafilisika siku ya Kiyama. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kutokana na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Umempiga mtu, siku ya Kiyama utamlipa. Ndugu zangu Waislamu, ugomvi katika Uislamu umekuwa kwa Waislamu imekuwa ni kitu cha kawaida hivi sasa. Kam min almuslimina raainahum wa sami'na anhum la yatakallamun, Waislamu wangapi tumepata kuwasikia na kuwaona hawazungumzi, hawasemeshani, ugomvi. Wa idha sa'alta, na utakapofuatilia, an ayi shay'in, kutokana na jambo gani iliyofanya wasisemeshane, si jambo linamhusu Mungu wala mtume wala dini wala Qur'ani, mambo ya kidunia. Huyu hamsemeshi huyu, kisa kamchukulia bibi yake, bibi mzaa baba mzaa mama, kamchukulia mwanamke wake mzinifu. Wanagombana kwa sababu ya mwanamke na hawasemeshani. Sasa hivi watu wanagombana, wanatukanana, wanakasirikiana, kisa timu zao zinacheza mwisho wa dunia, wanatiana kinywani, hamna kitu, ni mmekwisha sasa hivi. Simeona jana zile habari, mpaka mmoja anakasirika kabisa, katukanwa Mungu mpaka unakasirika, katukanwa mtume mpaka unakasirika. Unamkasirikia mtu kafungwa, si mjomba wako wala baba yako wala kaka, hakujui, humjui. Hebu angalia kwa mambo ya kijinga kabisa. Mtume anasema la yahillu limuslim an yahjura akhahu fawqa thalathin, haistahiki kwa muislam kumkasirikia muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Faman hajara, atakayemkasirikia ndugu yake siku tatu, zaidi ya siku tatu, wamata dakhala an-nar, atakayemkasirikia ndugu yake si zaidi ya siku tatu, hakumsemesha na akafa katika hali hiyo, anaingia motoni. Katika hadithi nyingine anasema Mtume amepiga picha halisi, wanakutana mpaka salamu hawasalimiani, fayaridhu hadha wa yaridhu hadha, huyu kakasirika na kakasirika. Wa khairuhuma man badaa bisalam, mbora wao katika wale wawili ni yule anayeanza kutoa salamu. Wewe mpe salamu, katikia kutikia, wewe kila siku mpe salamu tu, wewe unakuwa ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukafanikiwa ikiwa wenyewe hatupatani, hatuelewani kwa jambo la kidunia. Sijapata kumsikia mtu hamsemeshi fulani kwa sababu fulani kakalia msahafu kitabu cha Mwenyezi Mungu, au kwa sababu anafanya istihzai katika dini ya Mungu, hamsemeshi abadan, tusizikane. Hatujawahi kusikia. Ima wagombanie mali, watoto, wanawake, mambo ya kidunia, na hawasemeshani. Utafikiri vile inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Ndugu Waislam, suala la kumpiga muislamu mwenzako ni jambo ambalo si jambo dogo, ni jambo zito kabisa. Sibabu lmuslimi fusuqun wa qitaluhu kufru, Mtume anasema kupigana naye ni ukafiri. Tena wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, makundi mawili ya Kiislamu yakigombana fanyeni sulhu baina yao, muwapatanishe. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Kama mmoja anakataa sulhu, basi nyinyi wote kuweni pamoja na mwingine mumpige vita huyo anayekataa sulhu. Hebu angalia Uislamu, tushaye kufanya kitu kama hicho?
Katika vikao vyetu, katika majalis zetu, ya jamaa, fulan wa fulan hawaongei, tuwakutanishe, tuwapatanishe, hii ni jambo la kheri. Hakuna. Na wewe anayekukosea yule mwingine ukiamua kumsamehe tu hivi hivi, malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ima atakayesamehe hivi hivi tu na akaamua kupatana naye bila ya mtu yote kuwapatanisha, fa ajruhu ala Allah, malipo yake yapo kwa nani? Allah alladhi la yanam wala yanbaghi lahu an yanam, ndio anakulipa malipo. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina an-nas wasulhu khairun law kanu ya'lamun, na sulhu ni bora lau kama wangelikuwa wanajua. Kwa hiyo anwani ya khutba yangu ya leo, kichwa cha habari kilibeba kwa kusema watu watano watafilisika siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza mtukanaji, mtu wa pili msingiziaji, mtu wa tatu mlaji wa mali za watu, mtu wa nne muuaji, mtu wa tano mpigaji wa watu. Wote watafilisika siku ya Kiyama. Mtume anasema fayakhudhu hadha min hasanati wa hadha min hasanati, kila moja atamega kutoka katika malipo yako. Kila moja ataambiwa alikutukana, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba alitukanwa. Malipo yako chukua thawabu 50, chukua thawabu 500. Wanachukua, wanamega. Mtume anasema wakibaki wale washtaki wenye kushtaki, hali ya kuwa thawabu za yule bwana zimekwisha, kipi kitakachofanyika? Zinachukuliwa makosa yao, anabebeshwa yule. Kumbuka ya kwamba thawabu hata moja hakuwa nayo, alafu madhambi anaongezewa tena, yeye atakwenda wapi? Faturihat alaihi thumma turiha fi nnari, kisha atakwenda wapi? Motoni. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. اللهم إننا نسألك ألا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا غائبا إلا رددته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا رب العالمين. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، اللهم وخذ ثأرنا على من ظلمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.